Sita, lakini hautuoni kwenye furaha ya namna hiyo. Wewe mchezaji jana amepata goli lake sijui dakika ya 12, anaenda kushangilia kama Engunga, sijui mikono juu, anajikuta Lumumba wa kuchovya. Yanga hii mchezaji kwenye goli 6 dhidi ya Mashujaa ni goli za kawaida ambazo yani haupaswi mchezaji kwenda kushangilia. Unashangilia nini dakika ya 12 dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Mtibwa, unashangilia nini? Kikubwa tumeshinda, tunaenda kuangalia kwenye mchezo unaokuja. Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, MC Alger, USM Alger ndo level zetu sasa hizi Yanga Afrika. Hawa kina Mashujaa hawa ni mwembe wa nyumbani, tunatikisa maembe tunakula.
Lakini mtani wako umemwona, naona ameposti kitu anasema wanarekebisha kikosi baadaye saa 3 mkae tayari.
Sasa hawa kwanza mimi wananihuzunisha. Instagram wanasajili. Ukienda kwenye mechi zao wachezaji wale wale. Mimi wiki hii naona sijui wana kipa mpya kwa mchambuzi A, nikienda kwa mchambuzi X wana kiungo mpya. Jana nimeenda Isamuyo kuwaangalia, nakuta na kina Budo, kina Mukwala, kina sijui nani cha Sambi. Alafu sasa kinachonihuzunisha zaidi, saa 10 kamili Isamuyo namuona Mukwala yule pale anacheza nafasi za mbele, mshambuliaji. Saa 2 usiku naingia Instagram, Mukwala yuko na timu mpya. Wewe hii timu wako serious, wanataka kushindana kweli? Wako serious, wanataka kushindana kweli? Ukiangalia mechi ya jana, ukaangalia na mechi ya leo, utagundua hizi ni ligi mbili tofauti. Simba wako kwenye ligi yao yenye ushindani, Yanga tuko kwenye ligi yetu ambayo tunajipigia tu. Hii ligi sio hadhi yetu tena. Tunacheza kwa sababu biologically sisi ni Watanzania, tunapaswa kushiriki ligi ya Tanzania, lakini quality yetu ni kubwa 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 sana, na tutaendelea kushinda hizi mechi. Unaweza ukaziona goli 6 ni nyingi, lakini kuna mtu anakuja kupigwa 10, mwingine anapigwa 8, 7. Hata huyu ambaye mnadhani anasajili sajili, anawatishia tishia, sasa hizi tukikutana naye ni kuanzia 6 plus. 6 plus. Yaani mimi siwafichi. 6 plus.
Wanaboresha kikosi chao, lakini KEVO
Ni msimu wangapi wanaboresha? Alishakuja hapa Valentin Noma. Alishakuja Augustine Okejepha, MVP material hayo. Budo Mutale kaja MVP material huyo. Jinchi Anza huo amekuja hapa MVP material. Debora Fernandes Mavambo amekuja hapa MVP material. Ni katika kuboresha tu huko, akasema pesa wanasajili wachezaji wenye umri mdogo. Yanga kuwa bingwa. Sasa wataendelea kurekebisha mpaka lini? Sisi Yanga tunaongezea nyama kwenye kikosi. Wao wanafumua na kutengeneza kipya. Hawawezi, yani hawa watu wezi. Mimi naiona miaka mingine mitatu minne Yanga tunaenda kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Hawawezi.
huwaoni Simba katika mafanikio katika miaka hivi karibuni?
Nimewaambia watu, only option Simba msimu huu ya kuchukua kombe ni kuiombea Yanga iende nusu finali. Yanga tukienda nusu finali hatutapata nafasi ya kushiriki Muungano Cup. Wao wataenda kushindana, watachukua kombe. Lakini kama Yanga tutaishia sijui robo finali, sijui hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba haiwezi akachukua kombe lolote. Wanaweza wakachukua kombe kama Yanga tutaenda nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani hilo ndio kombe lao. Aidha Yanga tuwe kwenye mashindano mengine, nusu finali, finali, tutaacha kushiriki kweli Muungano Cup. Ila tumetolewa mapema sana, tunaenda Zanzibar kuchukua kombe la Muungano. Wana option tu ya kuchukua kombe la Muungano kama Yanga tutafanya vizuri kimataifa.
Unaiona robo finali ligi ya mabingwa kwa kikosi hiki?
Wewe una Depu dakika 10 goli na assist. Wewe una Allan Okello. Wewe una Pacome Zouzoua, una Max Nzengeli, una Mohamed Damaro. Mmemwona kwanza Damaro, usajili umelipa. Hajaja bure yule Jangwani. Katoka Singida, aidha kwa mkopo, aidha kwa kusajiliwa, hela zimetoka. Usajili umelipa mapema tu. Kuna watu wanachukua wachezaji kwanza uelewi wamepewa bure au wamefanywa nini. Jamani, Yanga tunasajili. Yanga sajili zinacheza. Nyie endeleeni kusajili Instagram, mwisho wa msimu kelele za mzee Mangungu. Kwa mfano jana ile goli alilokosa Selemani Mwalimu, unatoka shabiki unaenda kumlaumu Mangungu. Unamlaumu Mangungu kwa misingi ipi? Mshambuliaji ambaye ametoka hadi kucheza Wydad Casablanca amekosa pale, unatoka kwenye mic shabiki unamlaumu Mangungu. Mimi binafsi kwa mechi ya jana nimeumizwa na kauli za Ahmed Ally. Sifa ya kwanza ya afisa habari anapaswa kuchagiza kuwaita watu uwanjani. Yaani Ahmed Ally, management imekuajiri, imekuamini ya Simba, unawaambia mashabiki wenye roho ngumu ndo waje uwanjani. Timu inakutegemea kama msemaji uwaite mashabiki, uwafanye wawe kitu kimoja, uingizie hela klabu kupitia idara ambayo tumekupa wewe ya usemaji, afisa habari. Wewe unakuwa wa kwanza tena kuwafukuza watu wabaki nyumbani. Kiukweli Ahmed Ally ameikosea heshima ligi yetu. Ligi yetu inahitaji mashabiki viwanjani bila kujali wenye mioyo midogo, wenye mioyo migumu. Nyie kama waandishi wa habari mwambieni Ahmed Ally ameukosea mpira heshima. Nyie ndio waandishi wa habari mnapaswa kumwambia, sio mpaka tena mletuletee sisi vipaza sauti. Binafsi kama mashabiki ametukosea heshima. Sisi tunatamani mechi zote Mtibwa akicheza na Namungo tuone mashabiki wamejaa uwanjani.
Simba akicheza na Mtibwa, Simba akicheza na Yanga, Simba akicheza na Azam, viwanja vijae. Sasa wewe msemaji unaita mashabiki wenye roho ngumu. Ile Simba mashabiki wenye roho ngumu wanafika 7. Kwa sababu mashabiki, angalia Mama Boko jana ameenda kufanya warm up na wachezaji baada ya mechi. Alafu tena msemaji kwenye maiki anasema mashabiki wenye roho ngumu. Sasa hao mashabiki wote waliofukuzwa na msemaji wao waje kwenye mechi za Yanga. Zimbwe si bado wanamkubali. Simba haizi akachukua kombe lolote. Wanaweza wakachukua kombe kama Yanga tutaenda nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani hilo ndio kombe lao. Aidha Yanga tuwe kwenye mashindano mengine, nusu finali, finali, tutaacha kushiriki kweli Muungano Cup. Ila tumetolewa mapema sana, tunaenda Zanzibar kuchukua kombe la Muungano. Wana option tu ya kuchukua kombe la Muungano kama Yanga tutafanya vizuri kimataifa.
Unaiona robo finali ligi ya mabingwa kwa kikosi
Wewe una Depu dakika 10 goli na assist. Wewe una Allan Okello. Wewe una Pacome Zouzoua, una Maxi Nzengeli, una Mohamed Damaro. Mmemwona kwanza Damaro, usajili umelipa. Hajaja bure yule Jangwani. Katoka Singida, aidha kwa mkopo, aidha kwa kusajiliwa, hela zimetoka. Usajili umelipa mapema tu. Kuna watu wanachukua wachezaji kwanza uelewi wamepewa bure au wamefanywa nini. Jamani, Yanga tunasajili. Yanga sajili zinacheza. Nyie endeleeni kusajili Instagram, mwisho wa msimu kelele za mzee Mangungu. Kwa mfano jana ile goli alilokosa Selemani Mwalimu, unatoka shabiki unaenda kumlaumu Mangungu. Unamlaumu Mangungu kwa misingi ipi? Mshambuliaji ambaye ametoka hadi kucheza Wydad Casablanca amekosa pale, unatoka kwenye mic shabiki unamlaumu Mangungu. Mimi binafsi kwa mechi ya jana nimeumizwa na kauli za Ahmed Ally. Sifa ya kwanza ya afisa habari anapaswa kuchagiza kuwaita watu uwanjani. Yaani Ahmed Ally, management imekuajiri, imekuamini ya Simba, unawaambia mashabiki wenye roho ngumu ndo waje uwanjani. Timu inakutegemea kama msemaji uwaite mashabiki, uwafanye wawe kitu kimoja, uingizie hela klabu kupitia idara ambayo tumekupa wewe ya usemaji, afisa habari. Wewe unakuwa wa kwanza tena kuwafukuza watu wabaki nyumbani. Kiukweli Ahmed Ally ameikosea heshima ligi yetu. Ligi yetu inahitaji mashabiki viwanjani bila kujali wenye mioyo midogo, wenye mioyo migumu. Nyie kama waandishi wa habari mwambieni Ahmed Ally ameukosea mpira heshima. Nyie ndio waandishi wa habari mnapaswa kumwambia, sio mpaka tena mletuletee sisi vipaza sauti. Binafsi kama mashabiki ametukosea heshima. Sisi tunatamani mechi zote, Mtibwa akicheza na Namungo tuone mashabiki wamejaa uwanjani. Simba akicheza na Mtibwa, Simba akicheza na Yanga, Simba akicheza na Azam, viwanja vijae. Sasa wewe msemaji unaita mashabiki wenye roho ngumu.